Ni wachezaji wa DRC Congo wakipanda katika basi kwa ajili ya kuondoka hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona gari hiyo wakiwa wanawasubiri baadhi ya wachezaji ambao bado hawajatoka katika vyumba vya kubadilishia nguo ili waweze kupanda katika usafiri waliokuja nao na kuelekea sehemu husika. Global TV bado tuko live katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa taarifa zote na habari zote katika mechi hii. Naam, ni bado wachezaji kadhaa wa Demokrasia ya Kongo, I mean wa Kongo hawajatoka kuja kupanda katika usafiri huu, na ndiko ambako wanasubiriwa ili waweze kuondoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Naam, ni bado tuko hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa tukikuletea mahojiano kwa mashabiki kutoka kwa mashabiki wa timu ya Tanzania, lakini mashabiki wa DR Congo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na hapa tupo tunasubiri kuona baadhi ya wachezaji wa timu ya DR Congo kutoka katika vyumba vya kubadilishia nguo ili kuweza kupanda ambao wanatakiwa kuondoka nao hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko live hapa kuhakikisha tunakupa matukio tena habari zote eneo hili Benjamin William. Hii ni Global TV, usicheze nayo mbali, ikumbatie popote pale ulipo kwa kuendelea na mahojiano haya moja kwa moja live kwa HD ya Mkapa. Ni hali ilivyo ndani katika basi hili wanalopanda wachezaji hawa wa DR Congo. Kwa mbali kabisa tukiwa tunamuona Masuaku akiwa amekaa akisubiri taarifa nyingine baada ya mchezo kuisha. Amechoka kidogo na anafanya kama kupumzika, wakiwa wamepumzika baada ya mchezo ambao wamecheza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Wanasubiri kuendelea na taratibu nyingine za kuondoka katika dimba hili. Naam, nikufahamishe matokeo kwa wewe ambaye ufahamu. Matokeo Tanzania 0, lakini DR Congo wamepata bao 2. Mabao ambayo wamefungwa na mchezaji Meschack Elia anayekipiga katika klabu ya Young Boys ambayo inashiriki pia UEFA Champions League kwa wale wanaofuatilia mpira wa Europe. Naam, Inonga huyo akiwasalimia mashabiki kadhaa na mchezaji mmoja alikuwa anataka apate selfie na Inonga. Naona Inonga amekubali kumsalimia ili aweze kumpa mkono. Naam, Inonga tunafahamu historia yake, ameshacheza katika klabu ya Simba ya hapa nchini Tanzania na mashabiki ni wengi ambao jaribu kumuita na kutaka at least hata kupata selfie kidogo au kumsalimia mashabiki wa timu ya DRC Congo, lakini vile vile mashabiki wa Tanzania. Kama unavyoona hapo ni wachezaji wa DRC Congo wakiwa wametulia kwenye gari wakisubiri utaratibu wa kuondoka taratibu, wakijipoza na maji baada ya mechi nzito ambayo wameionyesha katika dimba la Benjamin Mkapa. Japo wamekaa kama wametulia fulani, lakini wanaonesha tu hali ya kuchoka na pia hali ya furaha kwa mbali ya ushindi. Naam. Naam, Inonga akiendelea kuwapungia mashabiki wa DRC Congo mkono na kuwasalimia kama hivyo unavyoona. Nadhani na Mayele alikuwa na nyapia nyapia kidogo pale ili na yeye aweze kuwasalimia mashabiki wa DRC Congo ambao wanakuwa wakiwaita majina kwa pembeni kwenye nje ya gari kwenye kioo. Naam. Hii ndio hali ilivyo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na hapa tupo kabisa kukuletea taarifa hii kuonesha wachezaji wa DR Congo ambao wanataka kuondoka katika eneo hili la Benjamin William Mkapa. Tuko hapa tumepiga kambi, tutakuletea taarifa zote paka pale mwisho. Hii ni Global TV. Global TV ndiyo ambayo inakupatia matukio yaliyo sahihi na bora zaidi. Naam, kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Global TV, haya yote ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba timu ya DRC Congo ndio wanavyoondoka katika dimba la Benjamin William Mkapa wakiongozwa vizuri kabisa na polisi namba 1 kuhakikisha kwamba wanaondoka salama katika dimba hili la Benjamin William Mkapa taratibu, na au ni Congo peke yao wakiwa wanaondoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa baada ya kumaliza shughuli yao ya mechi kwa siku hii ya leo. Hii ni Global TV, tuko live ulipo, tuko live. Hatuachi kukupa taarifa zote kuhusiana na siku hii ya leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.